If you want to know a true prophet, true prophet, check him in the form of financial.
Kama unahitaji kujua nabii wa kweli, nabii wa kweli, mwangalie katika namna ya uchumi.
If he's a man who more in the things of the flesh,
Kama ni mtu ambaye yupo zaidi kwenye vitu vya ulimwengu, jua jambo moja, yupo kwa ajili ya ulimwengu.
just know one thing is for the world. But prophet, they're not for the world.
Lakini nabii hawapo kwa ajili ya ulimwengu.
They are here to make sure the people of God, they know God.
Wako hapa kuhakikisha watu wa Mungu wanamjua Mungu.
The people of God, they worship God.
Watu wa Mungu wanamwabudu Mungu.
The people of God, they are reaching unto their destiny.
Watu wa Mungu wanafika kwenye hatima zao.
That's why God, he called Moses to make sure his children, they are going to the land of milk and honey.
Ndio maana Mungu alimuita Musa kuhakikisha watoto wake wanaenda kwenye ardhi ya maziwa na asali.
All prophets, they were called for the great mission and the great assignment.
Manabii wote waliitwa kwa ajili ya mkakati mkubwa na jukumu kubwa.
So you need to know your children of God.
Kwa unahitaji kujua nyinyi watoto wa Mungu, kama usitamani vitu vya ulimwengu, tamani jambo moja, Mungu afunue mapenzi yake kwenye maisha yako.
Never desire the things of the flesh. Desire one thing: God to reveal his will in your life. Because the place God he wants you to be.
So kuna mahali Mungu anahitaji uwe.
God is saying, I cannot reveal anything in the nation without a prophet.
Mungu alisema, siwezi kufunua jambo lolote kwenye taifa pasipo nabii.
Prophet, they are there to guide.
Kwa manabii wapo kwa ajili ya kuongoza.
To guide. When there's a prophet in the nation, meaning there's a peace in that nation.
Unapokuwa na nabii kwenye taifa, maana yake kuna amani kwenye hilo taifa.
Praise hallelujah.
Jesus Christ loves you.